Kwanza umeutazama,
Bwana, mchezo nimeuona kabisa mwanzo mpaka mwisho kabisa.
unadhani ubora wa Simba hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora wa Simba leo ulikuwa ni kwenye forward na upande wa kati wa kiungo. Walikuwa wamecheza vizuri kabisa kabisa. Mistake ndogo tu kwa babu yetu mzee Onyango, mimi nasema kule kwenye defender ndio kulikuwa na shida kidogo. Yeah.
Umeridhika na kiwango cha Simba hii leo na unadhani ulitegemea Simba kufungwa goli ngapi? Maana mashabiki wa Yanga ni kama vile walitegemea Simba leo wanafungwa idadi ya magoli mengi, lakini imekuwa tofauti.
Bwana, hata mimi mwenyewe nimetoka nyumbani nitegemea nakula goli 6 leo washikaji. Nitegemea kabisa leo mtani anakula goli 6. Lakini mpaka hapo alipofikia kwa goli moja lile, da, wamejitahidi sana. Mimi na imani kabisa kwamba soka letu sasa hivi limepanda. Yeah.
Unadhani kufungwa goli moja kwa Simba na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty, una nini cha kuiambia Simba?
Simba mimi nadhani mfumo tu alioingia nao kocha ndio ulikuwa mbovu. Lakini kama angelikuwa anaweza akafanya sabu mapema, wachezaji mbona walikuwepo nje? Ilikopo anafanya mabadiliko na Simba mimi nadhani leo angepita Simba kama mabadiliko angefanyika.
Wewe kama ungekuwa umevaa viatu vya kocha Robertinho, ungemtoa nani na ungemuingiza nani?
Bwana, kwanza pale Onyango toka ingia, anaingia Kennedy Juma. Yeah. Ile yani Kennedy pale anavaa viatu vya Onyango ndio vinamtosha vizuri kabisa.
Mwenye Simba kama vile ameguna hivi.
Kweli mimi nakataa kwa kusema hesabu aliyofanya kocha pengine au ile kikosi alichokipanga ni kibovu, sio kweli, nakataa. Unajua huyu ni mshabiki wa Yanga, umeelewa? Na kama mshabiki wa Yanga siku zote wao uongeaji wao kuiponda tu Simba, lakini mimi nawakatalia. Unajua unapocheza mpira, angalia hawa wapinzani wetu umewawini vipi. Hicho cha kwanza kwenye mpira. Ukiangalia umewawini wapinzani, unafanya mabadiliko ya nini? Ya kitu gani? Huwezi kufanya mabadiliko. Kwa hiyo usijaribu kujaji kitu au pengine ukacomment kitu ya bila kuuelewa kusema bwana hicho ninachokijaji sawa, Onyango atolewe. Na huyo Kennedy Juma kwanza mjue kwenye fitness ya mpira, Kennedy Juma mechi za kimataifa ngapi hajacheza? Cha kwanza wachezaji wa Simba walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza, ushangiliaji wa wale jamaa washabiki wao wanapiga filimbi. Wanapopiga filimbi sometime wachezaji wa Simba wanaacha mpira kwa zile filimbi. Hiyo huyu mshabiki wa Yanga hajaliona. Anamwangalia tu beki Onyango. Umenielewa? Ukimuingiza Kennedy Juma, Kennedy Juma alijue kwanza hata spidi ya kuweza kumpushi mtu tofauti na jinsi anavyofanya Onyango. Kwa hiyo mimi kwa upande wa kocha, mimi sijaweza kulalamika kwa kocha alichokipanga. Ile ndio Simba. Yoyote atakayelalamika mshabiki wa Simba eti sio nini kocha amepanga kikosi sio kizuri, mimi namkatalia. Huyo atakuwa ni mshabiki mandazi, sio mshabiki wa kweli. Kwani mjifikirie wangapi wamekwenda kwenye kile kiwanja Mohamed Ouattara sijui. Akienda 5, 3, 6, mtu anaenda anapigwa. Simba kaenda kafunga goli ngapi? Haya, alipokwenda tena mara kwanza amefunga goli ngapi? Wengine wanaenda wanafunga goli ngapi? Kwa hiyo msiongee tu ili mradi, afu wakumbuke kwamba katika vilabu vya hivyo bara la Afrika walikuwa wanacheza leo, waangalie wapo kwenye namba ngapi. Kwa wale ndio mabingwa. Alafu wajue kama Simba walikuwa wanacheza na bingwa mtetezi ambaye akachukua kombe mwaka uliokwisha. Sijui unanielewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo ndio maana alipokuja kwa Mkapa, kwa Mkapa kuna mistake ambazo kwa zimetokea. Tungewapiga goli 2 kwa Mkapa. Washabiki wenyewe kwanza wale jukwani walikuwa wanalia. Kama utakuwa tumeangalia vizuri mpira, mshabiki analia, anakuja analia. Mchezaji mwenyewe amekaa kwenye benchi pale, analia anajifunika hivi. Wewe unafikiria nini? Ile ndio Simba. Kocha wao aliojiwa alisema Simba haijui kipindi mechi ya kwanza. Ile ndio Simba, tutakutana tena mwakani wataelewa. Tumetoka kiume. Tumetoka ndio tumetoka kiume. Hivi mfano nikutolee. Hivi Yanga apewe ile timu ile. Yanga anaweza kucheza vile?
Anakula za kutosha tu.
Hii mwangalio unai.
Anakula za kutosha tu kwa Yanga hii. Blaza, kwa Yanga hii. Wana wanakula za kutosha tu.
Kwa Yanga hilo kwa bora zaidi.
Hii kwa Yanga hii sasa hivi wanakula za kutosha tu.
Wanasema kwamba umemshindwa kufunga Simba utamweza Casablanca.
Za kutosha tu wanakula. Wanakula za kutosha. Baba, mipira ya huyu na mimi.
Wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwepo wapi?
Tumpe nafasi, tumpe nafasi, tumpe nafasi.
Ya huyu na
Tumpe nafasi kuongea usema katolewa na nani?
Tumpe nafasi.
Katolewa na nani? Wewe ulikuwepo mara kwanza, ulikuwepo wapi?
Al Hilal. Al Hilal.
Blaza, ya huyu na mimi vitu vya kawaida tu, ya mimi na huyu kawaida tu.
Blaza nini? Blaza nini? Blaza kitu gani? Kawaida nini? Mimi nisikiliza nikwambie, mwakani tunaingia tena klabu bingwa, umenielewa?
Kawaida mimi na huyu kawaida.
Mimi hapa ndipo napokaa. Lakini mimi nilikuwa likizo za kupumzika na kuja hapa. Na kuja mimi tena wakija kukutana Simba mwakani wakiingia klabu bingwa, mzee tumuombee Mungu awepo kwenye uhai.
Blaza. Na mimi hapa ndo nyumbani kwangu hapa. Watu wote waulize, mimi hapa kwangu hapa.
Ah, wewe unasema nini bwana wewe? Wewe unaongea nini?
Hapa kwenye hili banda kabla hajaonyesha mpira Tuko tunauza ugali hapa. Mimi hapa nyumbani.
Atuzungumzia ugali.
Na si unasema wewe ulikuwepo?
Mimi nitakuja kwa sababu yako wewe.
Na mimi si niko hapa, si nyumbani.
Wao wapige wale.
Na mimi nyumbani hapa.
Mimi nakunya njia nzima ukiwafunga wale.
Na mimi hapa si nyumbani.
Mimi nakunya njia nzima ukiwafunga.
Twende taratibu. Anasema kwamba wao wana kikosi bora zaidi Yanga Africa kwa msimu huu, na anasema kwamba kama wangecheza na Casablanca basi wangeshinda hata goli 5. Kwa maneno ya huyu bwana anasema hivi.
Alimshindwa Al Hilal, ataniweza mimi?
Wewe hilo unaamini?
Atamweza Casablanca huyo?
Mwaka gani?
Wewe ngoja, wewe hilo unaliamini?
Mwaka gani?
Kwani alipokuwepo klabu bingwa alikuwa ni mwezi wa ngapi? Kama yeye ana kikosi bora, alikuwa ni mwezi wa ngapi? Subiri, subiri, ulikuwa mwezi wa ngapi? Klabu bingwa.
Ngoja nikwambie. Kwa sababu ngoja nikuulize.
Mayele alikuwa hajakuwepo.
Hakucheza Mayele, hakucheza.
Hakucheza vipi?
Hakucheza, vibali vilikuwa bado.
Hakucheza klabu bingwa? Wewe ndio kama huyu hajui.
Vibali vilikuwa bado.
Mayele hakucheza kwenye klabu bingwa.
Klabu
Huyu mzee bwana anasema nini bwana huyu?
Wa Yanga.
Ah, haya.
sisi tumecheza na Rivers.
Mwache aongee, haya ongea.
Tumecheza na Rivers mwaka jana. Mayele hakucheza. Sawa? Ya mwaka huu.
Wanasema kwamba ulivyofungwa na Al Hilal ya Sudan pale.
Mimi nazungumza mwaka huu, wanasema mwaka jana, ndio kwambia mzee hayupo.
Okay. Ya mwaka hamna, sikiliza.
Haelewi, kavurugwa na Simba inapocheza. Anazungumzia habari za mwaka jana. Yaani huyu anachoongea mwaka jana na katika klabu bingwa ya mwaka huu anasema Mayele hayupo. Mayele kwenye msimu ana miaka mingapi Yanga?
Nisikiliza, huyu alinichanganya tu.
Yeye anamchanganya.
Alinichanganya na alinichanganya kwa sababu gani? Huu ushindi wa leo mimi sikutegemea kama Simba atafungwa goli hizi ndogo.
Hi?
Muone bwana. Mimi nikajua kabisa Simba anakula za kutosha. Kwa hiyo katika matokeo haya mimi amenichanganya. Kweli si mwaka jana sisi mwaka jana na huu si mpira.
Na utachanganyikiwa kila siku. Utavurugwa kila siku wewe. Mimi nakwambia kila siku utavurugwa.
Mpira sio panic za povu. Mpira kuna mistake nyingi sana. Kuna mistake za maneno, kuna mistake za kucheza uwanjani kama hivi sasa.
Wewe unasema kocha kapanga kikosi kibovu, kwa kocha kapanga kocha.
Umeelewa bwana?
Wewe unataka ingie nani?
Lakini
Beki gani? Wewe unasema nini bwana wewe?
Tupe nafasi, tupe nafasi, usiondoke, usimpe nafasi.
Bwana, huyu anaongea mpira hujui.
blaza, blaza, blaza,
Yaani huyu anaongea mpira hujui.
Tupe nafasi.
blaza, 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 waoji wao, waoji wao.
Sasa mimi tunawajua wao anaongea mpira hujui. Anasema nini bwana wewe? Huyu mpira hajui, anaongea tu ili mradi. Nimemuuliza swali, njoo, njoo. Faza njoo, usinune, usinune, sisi watani. Unanuna nini? Sisi watani unanuna nini?
Mimi sijakushika.
Unanuna kitu gani sasa?
Mimi sijanuna.
Ah, ananuna nini sasa? Ananuna nini?
Sio unanisikia?
Kwa sababu gani? Swali nilomuuliza mimi hivi. Nimemuuliza hivi, kikosi kipindi mwaka huu tulipocheza klabu bingwa, si wote tulikuwepo? Katoka Mayele alikuwa hajakuwepo. Alikuwepo.
Alikuwepo ndio.
Kwa nini unasema hajacheza?
Nilikuwepo, swali hiyo swali lako ulizungumza wewe. Mimi niko sijaelewa mantiki yake anazungumzia nini.
Unaweza kukubali wakati mara hujaelewa nini?
Umeelewa?
Haya, ameshaelewa.
Tulitolewa na Al Hilal.
Tuzungumze football, tuzungumze football.
Ili soka. Na bahati mzuri mpira wa Tanzania watu washikanage mapanga kama sehemu zingine.
Tuzungumze football.
Tunaongea kwenye pointi tu. Sawa bwana. Kweli sisi mwaka jana tulitoka, tulikuwa mwaka huu, mwaka jana tumetoka na mwaka huu tumetoka, tumeangukia kwenye shirikisho.
Mwaka huu
Na tumejipanga vizuri kwenye jambo tulikuwa sasa hivi. Umeelewa bwana? Na kwa mechi ambayo tunazoendelea sasa hivi, mimi naona Yanga yuko vizuri.
iko vizuri, kwa nini umetoka kwenye kikosi?
Iko vizuri.
Kwenye klabu bingwa kwa nini umetoka?
Si mistake kama walivyofanya Simba leo.
Tena hatua za awali. Una kikosi bora gani bwana wewe?
Bali kwamba wametoka kule.
Kwa sababu gani? Kiwango chao kibovu, hawajui mpira na ndio wametolewa. Kocha wao ngoja, walipotolewa hawajasema kama kocha mbovu. Sio walisema wao, mmesema mjasema.
Ukimwona kuna kama kuna mtu alisema kama kocha mbovu, hata huyu Robertino amefika amewafikisha hapa leo.
Msikatae, mmesema kocha mbovu. Mmetolewa klabu bingwa mnaanza kukasirika, mnasema nini bwana nyinyi?
Wenyewe sio kama wanasema hawamtaki huyu.
Kasema nani? Nani?
Wengi tu walikuwa wanasema kocha gani, kocha mbovu.
Nani? Nani anasema hivi?
Wengi tu, kwani mechi ngapi simuona hapa nani katika nani hapa?
Nani kasema hivi? Wewe bwana unaongea nini bwana wewe?
Walimkataa kocha wao huyu.
Ah.
Neno la mwisho labda tumalize huu mjadala.
Ndio.
Leo wewe umekiona kiwango cha Simba, si ndio?
Nimekiona vizuri.
Umeridhika kwanza?
Nimeridhika kiwango kizuri kabisa. Wamecheza vizuri. Mistake mimi nilikuwa nimekataa toka mwanzo. Nisema mistake ndogo tunazomaponza Simba, lakini mwenzangu akaja akaponda sana. Kwa hiyo mistake hakuziona. Mistake zipo, nimesema toka mwanzo hapa.
Wewe
Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, mistake za
kikosi alichokipanga Kasema kikosi alichokipanga kibovu.
Sawa, sawa. Sawa, Jumapili Yanga wanaingia dimbani kucheza na Rivers United.
Wale wabovu.
Nisikilize.
Ah.
Wanaingia uwanjani kucheza na Rivers United.
Ah.
Wewe unaiona Yanga inaenda wapi?
Yanga kwa ile timu kwa mkaa pale jamaa wanapigwa kama ngoma. Hilo sikatai. Lakini sio kwa nini ile timu gani wanakimbia uwanjani wanaanza kunyonyesha miguu? Wanataiti miguu wenyewe.